Oh, nyumba inalungula huku, nyumba inalungula basi. Hapa NDINDI chini kukwajile, hapa NDINDI chini kukwajile.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online ambayo inakuletea habari mbalimbali zinazojiri, na hapa tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Beni. Hapa tunakuletea habari za sasa, habari za muda huu, habari za saa 2 za asubuhi, habari ambazo ni za mapema siku hii ya Jumanne ya tarehe Disemba 10 mwaka huu wa 2024. Ninayowakaribisha studioni bila shaka ni mimi Msekedide, na hii unayoisikiliza ni Kuna Nini News. Nini ambacho tunakuletea leo? Hasara imetokea katika maeneo ya NDINDI, sehemu ambako nyumba moja imewaka moto na isijulikani nini ambacho kikawe chanzo cha nyumba hiyo kuweza kuungua. Vitu vyote vilivyokuwa ndani, asilimia 95 vyote vimeungua. Nyumba hiyo ambao ndani mlikuwa wapangaji ambao wanakodi nyumba waliweza kupoteza. Kuna yule ambaye mama alipoteza vyote vilivyokuwa ndani, kilichopona tu ni yeye na mwanaye ambaye ni mtoto mchanga. Lakini kuna vile vile mama mwingine mwanamke ambaye aliweza kupoteza baadhi ya vitu licha ya kwamba jirani waliweza kuingilia kati na kuweza kuokoa vitu vingine. Tuliweza kufunga safari hadi maeneo ya NDINDI, eneo ambako kulitokea mkasa huo. Bila shaka hapa
Oh, nyumba inalungula huku, nyumba inalungula basi. Hapa NDINDI chini kukwajile, hapa NDINDI chini kukwajile. Chini kukwajile, nyumba inalungula, nyumba inalungula. Hatuyajua cause, hatuyajua cause. Chini kukwajile hapa, nyuma kwa jile hapa mwalikufaka shefu jile shefu nyuma kukwake. Ndio tunakosa kama shida ni nini. Ndio. Iko nyumba hii inalungula hapa basi, hai iko matata. Hatuyajua cause basi. Vraiment iko matata.
Tuliweza kuzunguka tukakuta kwamba vitu vingi viliweza kuteketea kabisa. Nilijaribu kumsogelea mmoja wa wale ambao wanakodi nyumba, mama ambaye nilikutana naye wa kwanza na ambao baadhi ya vitu vyake viliweza kuokolewa, hakuweza kutaka kujieleza kwetu. Nilifunga safari hadi maeneo ambako kunapatikana mama mwingine jirani ambaye yeye alimpoteza vitu vyote, hata kile ambacho kiliweza kuokolewa ni maisha yake mwenyewe, uhai wake na mtoto wake mchanga. Nilimkuta mama huyo baada ya mkasa uliowafikia aliweza kuchanganyikiwa, na baada ya kuchanganyikiwa, mahali ambapo alipelekwa nilimfuata ili nijaribu kufanya naye mahojiano. Kwa kweli hali niliyoikuta ni ya madonzi. Mwenyewe nilimkuta anachanganyikiwa, akiwa mwenye kuimba, akiwa mwenye kuongea, haizuru chochote, hata kwa kukaribishwa ilikuwa ni hali ya kizungumkuti, ila tu kwa neema yake Mungu tukafanyikiwa kufanya yale ambao tuliweza kukuta. Nini tulikuta ndani mahali ambapo yupo, hali ya kuchanganyikiwa ndiyo hii kama mnavyoona mambo yanavyokwenda, akiwa mwenye kuimba baadhi ya nyimbo za kumsifu Mungu na mengine yote ambayo yanamjia, halikuwa haki yaongea wala hatukufanyikiwa kufanya naye mahojiano kadiri tulivyotarajia. Hebu tusikilize yale ambayo yanamjia mama huyo kwenye midomo yake.
Safari walimutia moyo, alipoona tu mafanikio ikainuka vikwazo. Bwana, si wote wafurahia mafanikio yako Bwana. Bwana, si wote wafurahia mafanikio yako. Kuna wengine waliomulilia, kuna wengine waliomchoma mkuki, na wengine wakasema asulubiwe, huyu ni Yesu mwana wa Mungu, wanadamu
Asiyekuwa na dhambi.
Huyu ni Yesu mwana wa Mungu, wanadamu walimsulubisha.
Akizungukwa na majirani pamoja na wanamemba wa familia, hali hiyo ndivyo ilivyo. Na tulipozungumza na wengi ambao hawakutaka labda sura zao zionekane au sura zao kuchukuliwa, waliongea kwamba mama huyo alikuwa na vitu vingi ndani ya nyumba yake na vyote viliweza kuteketea, kando na mavazi anayoyavalia na vile anavyojikuta yeye, hakuna kitu kingine, huku akitoa mwito na kuomba msaada kwa yeyote yule ambaye ni msamaria mwema asikose kumjia kwa msaada. Na hayo yametokea.
Sehemu za kata Ndindi, eneo ambalo linapatikana ndani ya manispaa ya Mulekera, katikati ya jiji la Beni, mkoani Kivu ya Kaskazini. Ni nyuma au tu kwenye mgongo wa nyumba au makazi ya chief wa zamani aliyeitwa akiitwa Jules Mambo, ndiko anakoishi mwanaye aliyechukua hatamu au aliyeurithi nafasi ya baba yake mzazi. Na mahali tulipofika ambapo kuna mgonjwa anayeshindwa kujieleza ila akiwa mwenye kuchanganyikiwa ni sehemu za Kasanga. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa na kufikia hapo, ndugu msikilizaji, pia mtazamaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimekuandalia asubuhi ya leo. Kile ambacho nitakueleza ukumbuke ni kwamba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani hujabone, basi fanya hivyo. Wewe ambao bado hujalike, basi fanya hivyo. Naomba vile vile ufanye uache comment yako ndogo na vile vile kushare kwa wengine, yani kupartager. Hiyo itatupa nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Mimi ni Mseke Dide na hii ni Kuna Nini News. Asante.